Bana, hii ni Data Sports, mimi naitwa Cisco. Karibu dimbani mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tutakwenda kutazama mambo ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa fainali ya pili kombe la shirikisho Afrika. Berkane wakawa mabingwa, lakini Simba ni kana kwamba hawakutendewa haki kwenye mchezo husika. Utakwenda kusikia hapa na tutakuletea picha mjongeo wa matukio kadha wa kadha yaliyojitokeza kwenye mchezo huo, hasa maamuzi mabovu ya mwamuzi. Hiki ndicho ambacho Watanzania na wanasimba wote wanakililia mpaka sasa hivi. Maamuzi mabaya ya mwamuzi ndicho kitu ambacho kilifanya Simba nyong'onyee. Huenda kweli Berkane iliandikwa achukue ubingwa, lakini mwamuzi na yeye angesimama kwenye misingi, huenda mambo yangekuwa mazuri. Florence Renatus, uko vizuri?
Umesahau kumtaja mwamuzi Dahane Beida, remember the name.
Daina Beida.
Yaani kipindi ile game ya Yanga ilivyoisha ile kule kwa Madiba tulipaswa kupigia mstari, yeye atuambie remember the name.
Yes. Yanga na Mamelodi ya.
Kwa hiyo amerudi ametukumbusha tena jina lake.
Yes. Na alichokifanya mwamuzi ameonyesha kwamba mimi na Watanzania yani hatuko sawa.
Unajua ugumu
Yani timu iwe Mbeya City iwe nani, na ukitazama vizuri ukimuona Beida kati, hiyo ni mechi ya kimkakati. Ukimuona Beida kati ni mechi ya kimkakati.
yeah, kulia kupokezana.
Yes.
Yaani kilichotokea kule kwa Madiba, Yanga walinyongwa kila mtu akaona. Yaani hadi rais wa CAF yeye mwenyewe alikuja Tanzania aliulizwa hilo swali akakiri kabisa ya kuwa lile lilikuwa ni goli halali.
Yeah. Alikuja alithibitisha. Yes. Yeah.
Ndio huyo huyo Beida amekuja kuwanyonga Simba tena katika ardhi yetu sisi wenyewe.
Yes.
Basi tumshukuru kama alivyosema Fadlu Davids, tunamshukuru.
Bana, iko ndo kikubwa, tunamshukuru kwa alichokifanya, lakini sisi ni people, tutaonana.
Tutakutana.
Na hapa pia napata wasiwasi na mashaka makubwa, na ndiyo maana walikataa Benjamin Mkapa.
Haya bwana Cisco. Mimi niseme nini?
Bana, kabla tujazungumza chochote, kwa sababu tutaanza pia kwenye kadi nyekundu ambayo ukitazama vizuri iko na maswali mengi mno. Wacha pia kwanza nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ukiwa na Bati Quality utakuwa na uhakika wa kulala zaidi ya miaka moja kwenye nyumba yako bila kuvuja wala kupata changamoto yoyote inayotokana na bati. Florence Renatus, maamuzi ya mwamuzi yalikuwa mabovu kwa asilimia kubwa.
Huo ndo huo ndo ukweli. Kama ambavyo Yanga walilia na ndicho ambacho Simba wamelia.
Unanipata vizuri eh? Na mimi kuna kitu nakiona kabla hajazileta hizi mada mezani, Florence Renatus, kwenye haya majadiliano ambayo tunazungumza, kwenye huu mjadala ambao tumeweka hapa kuzungumza binafsi, kwa sababu watu huenda wengine wakaishia katikati bando lao likaishia, kwa sababu tuna picha nyingi za kuonyesha maududu ambayo yalifanyika. Kwa kabla hatujaileta, nataka pia nitoe ushauri mmoja.
Yes.
Mimi nimegundua kwenye mechi za maamuzi, na hii timu ikionekana ni tishio, itakwenda kuharibu mipango ya timu kubwa ambazo zimejitengeneza.
Wanamleta Beida.
Yanakuja Beida. Yanga ile ilikuwa tishio, na ukikumbuka Yanga ambayo inatolewa hatua ya nusu fainali na Mamelodi, watu walitabiri kuwa bingwa.
Of course.
Hata CAF wenyewe kama nakumbuka vizuri, kwenye zile timu tatu ambazo zinapewa asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa, Young Africans ilikuwepo.
Alikuwepo. Yeah.
Unanipata vizuri?
Yeah, nakumbuka.
Sasa wao wana mifumo, huo ni ukweli, wana mifumo ya timu zao. Esperance de Tunis, Mamelodi, Ahly, Berkane. Yaani hizi ni timu zao, vigogo wengi wakubwa ndo wanazunguka humo.
Yeah, yes. Yes.
Maneno vizuri, wana maslahi na kila kitu. Mimi kuna mtu aliniambia kuna vitu nilikuwa nafikiri masiara, lakini sasa ndo naanza kuvielewa. Wakati wanajifikiria timu yako inataka ipambane ingie kwenye ile labda ya kushiriki kombe la dunia, kuna zaidi ya bilioni 134 zinatolewa kwenye timu. Hawezi kukupa Simba na Yanga. Nani yupo CAF au FIFA? Wao wanafaidika na nini kukupa Simba na Yanga? Ni lazima wahakikishe kwamba nyinyi mnakwamia hapo ili timu zao ziendelee kuvuna mabilioni.
Okay.
Wana hoja nyingine dhaifu wenyewe wameitengeneza kwa siri, wanasema kombe akichukua timu ambayo bajeti yake ya kuendeshea timu ni ndogo, mpira wetu pia unaonekana umefanyaje? Umeshuka. Yaani bajeti ya Yanga au Simba ni bilioni 20 mwaka mzima. Yaani ndio bajeti ya kuendesha timu. Wakati Timu sisi huku si hali si nini, unaenda vizuri, unatumia zaidi ya bilioni 90 mpaka bilioni 100 kuendeshea timu kwa mwaka.
Okay.
Sasa unampaje huyu timu? Inaonekana ligi yetu dhaifu, ndio maana hata wasiokuwa na uwezo wa kifedha wanachukua. Kwa lazima tuonekane kwamba ligi yetu ni bora, walioko bora, wenye gharama kubwa, wenye uwekezaji mkubwa ndio wanachukua. Kwa hiyo sasa, ili tufanikishe hili pointi yangu ya msingi kabla hujaendelea, mimi nachokiona, japokuwa ni ngumu, Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa wanapofika hatua kubwa waungane, yani wao ndio wawe wa kutengeneza fitna. Kama watakubaliana hili, huenda tunaweza tukachukua ubingwa.
Hiyo ni sana kumwambia Manchester United na Liverpool waungane. Ngumu sana Cisco.
Bwana sawa, turudi kwenye mchezo husika, tukiachana na hayo, kama watashindwa kuungana ni sawa, lakini mimi kinachokiona, yani Simba na Yanga inapokuanzia hatua za nusu fainali, wana wao waungane kutengeneza fitna zao wao kama wao, naamini wanaweza. Tena mechi zitakuwa zinaishia hapa hapa Tanzania.
Fitna wakati unaona watu tengeneza mabango wanasherehekea na leo kuna mgawa party imeandaliwa mitaa ya Jangwani kule.
Yes, ndio maana nakwambia. Yes.
Cisco ngumu sana.
Tuanze na tukio la kadi nyekundu Florence Renatus, jambo ambalo limewashangaza watu wengi.
Da.
Kadi nyekundu ya Yusuf mwana wa Kagoma imewachanganya watu wengi. Mwamuzi alitoa kadi ya njano na wakati huo huo alitoa kadi nyekundu.
Nafikiri ni moja tukio ambalo limewaangusha sana Simba kwa kiasi kikubwa sana, lakini niwapongeze sana Simba kwa namna ambavyo game ilikuwa ikiendelea. Ulikuwa unapata mashaka kuambiwa kwamba yani ungefika ukaambiwa Simba wako pungufu usingeweza kuamini.
Wako pungufu. Ni ngumu sana kuamini.
Alikuwa ni Imadi ili hai nakumbuka, mchezaji ambaye ni winga wa kikosi cha RS Berkane ndo alifanyiwa madhambi na Yusufu Kagoma.
Yes.
Ni katika eneo ambalo nilihope kuiona VAR inafanya kazi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tukio la Kagoma kupigwa kadi nyekundu lipo katika engo mbili. Ukirejea ukirejea zile video zile vizuri, tunasema kureview vizuri zile video.
Yeah.
Engo ya kwanza ukiitazama vizuri sana unamuona kabisa Kagoma first touch yake ilikuwa ni mpira. Hiyo ni engo ya kwanza. Si unanielewa vizuri?
Ndio. Yeah.
Yaani first touch ya Kagoma ilikuwa ameugusa mpira. Engo ya pili ukirudishiwa hivi unamuona Kagoma aliugusa mguu wa nani? Wa mchezaji wa I mean Imadi, mchezaji wa RS Berkane. Hizo ni engo mbili ambazo sasa ukiziweka hivi unapata utatanishi.
Okay.
Of course tackling from behind huwa ina ushawishi mkubwa sana wa kutoa kadi ya njano au kadi nyekundu kama itakuwa ni dangerous. Sawa? Yani tackling from behind, first of all you need to win the ball. Sawa? Ukisha win mpira ndiko ambako hautoadhibiwa.
Yes.
Sawa? Lakini ukiukosa mpira, kama kutakuwa na viashiria vyovyote, huwa ni vyepesi sana kumshawishi mwamuzi kutoa kadi ya njano. Lakini linapofika swala la kwenda kuitoa kadi nyekundu kwenye gemu ngumu kama ile, sio gemu ngumu tu, fainali, kwa mchezaji ambaye ni roho ya timu, si unanielewa?
Yes.
Mwamuzi upo uwanjani kwa ajili ya kuonesha usawa, yaani wewe upo katikati, si unanielewa vizuri Cisco? Unapaswa kuamua vyema ili kila mmoja aridhike, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo katika engo ambayo mimi nimekuelezea ni engo mbili ngumu sana. Ukirejea vizuri lile tukio lina engo mbili ngumu sana.
Yeah.
Bado hapo hapo kuna utata mwingine unatokea.
Ndio.
Ile kuna watu wanasema ya kwamba ilikuwa ni kadi ya njano kwa maana ilikuwa ni ya kwanza kwa Yusufu Kagoma, lakini kuna wengine wanakuambia rejea dakika 36 Ngoma ilipigwa kadi ya njano.
Yes. Yeah. Yes. Na hapo ndo kwenye utata.
Lakini hapo hapo dakika 36 ukiangalia bado kuna kadi ya njano alipewa Shomari nani?
Alipewa Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Kwa hiyo hata wakati ambako mwamuzi anatoa yellow card, anaenda anatoa red card. Sawa? Ngoma alikuwa anamwambia mwamuzi nenda kaangalie kwenye VAR, hii ni kadi ya kwanza ya njano kwa huyu mchezaji.
Na ni kweli ilikuwa ni ya kwanza ya njano.
Si unaelewa eh? Na kama ilikuwa ni inapaswa kuwa ya kwanza, it means Beida hakustahili kutoa kadi nyekundu hata kama ilikuwa ni tackling from behind.
Yes.
Si unanielewa vizuri Cisco?
Yes.
Ilistahili kuwa kadi ya njano.
Ya njano.
Si unanielewa eh?
Na kupata vizuri.
Lakini kwa sababu aliamini ni kadi nyekundu, alipaswa kwenda kujiridhisha mwamuzi kwamba nimefanya kitu ambacho ni sahihi, ukiweka na ukubwa wa mchezo na hichi ambacho kimetokea. Kwa hiyo hapa sasa ndo unapata mashaka ya Beida, ni nini ambacho alikuwa anafikiria, kwa sababu hii VAR haikufanya kazi yoyote mpaka pale ambako Simba walipata goli ambalo lilikuwa ni clear offside of course.
Yes.
Lakini tunarudi nyuma Beida. Kadi nyekundu ya Kagoma ilikuwa na utata. Utata wa kwanza, haieleweki first touch ilikuwa ni mpira, haieleweki first touch ilikuwa ni mguu.
Yeah.
Hata waliotuonesha marejeo ya picha walituonesha ya kwanza Kagoma alitoa mpira, ya pili ukitazama vizuri Kagoma aliondoa, aligusa mguu wa Imadi. Sio, unaelewa vizuri?
Yes. Nakupata vizuri Collins.
Lakini hapo hapo utata mwingine Beida tunaupata, hii ni kadi ya njano kwa Kagoma au ni kadi ya pili? Sio, unanielewa vizuri?
Na hapo ndo kwenye shida, yes.
Si ngoja nimalize. Dakika 36 huku zipo 36, inaonekana Kapombe na Kagoma walipewa kadi ya njano.
Alipewa kadi ya njano, yes.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni tukio ambalo tumili limenihuzunisha sana. Kwa nini? Kwa sababu VAR hapa ilitakiwa ifanye kazi kwa kiasi kikubwa sana. Wenzetu Ulaya, Arsenal huwa waathiriwa sana na maamuzi ya Michael Oliver. Huwa ana tabia ya kutoa straight red card kwa mchezaji. Lewis Skelly alisha kupigwa kadi nyekundu. Leandro Trossard game dhidi ya Man City alipigwa tena kadi nyekundu. Sawa? Yaani huwa ana tabia kama hizi za Beida. Yaani anaenda straight kutoa kadi nyekundu.
Yes.
Mkimlazimisha kwenda kuangalia kwenye VAR na nyie mnaomlazimisha mtapigwa kadi ya njano. Kwa hiyo mimi namfananisha sana Beida anapochezesha game za timu kutokea Tanzania na Michael Oliver, mfuatiliaji wa Data Sports kama anamjua vizuri Michael Oliver, ni mwamuzi kutokea Uingereza, anapotuchezeshaga Arsenal, hasa tunapocheza zile mechi ambazo tunahitaji matokeo kwa hali na mali, huwa ana tabia hizi za Beida.
Ndio. Ndio. Okay.
Sawa? Kwa hiyo VAR ikiwa uwanjani, moja ya kazi kubwa ambayo inayo ni kuamua matukio tata, hasa tukio ambalo linahitajika mtu kupewa kadi nyekundu aende nje, tukio la goli ambalo linaonekana sio goli halali, tukio la mchezaji kuanguka katika boksi kwa maana ya ni penalty au sio penalty, au tukio lolote ambalo linahitajika kupewa mkwaju wa penalty.
Yeah.
Kwa hiyo tukio la kadi nyekundu la Simba lilihitaji maamuzi. Narudia tena hapa, tukio la kadi nyekundu la Simba lilihitaji maamuzi ya VAR kuamua na sio maamuzi pekee ya Beida kuliamua lile tukio. Hivyo ndivyo ambavyo ilistahili kuwa.
Okay.
Sawa, eh?
Yes.
Lakini asante Beida, umetufundisha. Unanielewa, eh? Siku nyingine tukiona huyu ndo mwamuzi anakuja kuchezesha timu zetu kwenye gemu ambazo zinahitaji matokeo sana, tuna haki ya kupropose tumkatae.
Yeah.
Hiyo huwa inawezekana kwenye football.
Yes.
Sawa, eh? Kwa hiyo huu unyonge ambao amewapa leo mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla, siku nyingine ikitokea anahitajika kuja kuchezesha mechi yetu, tuna uwezo wa kumkataa huyu mwamuzi. Na hiyo reason tunayo na hiyo haki tunayo.
Yeah.
Sawa, eh? Kwa hiyo reason tunayo na haki tunayo. Reason kwa nini matukio ya nyuma ya huyu mwamuzi yamekuwa na utata mkubwa sana kwa timu ambazo zinatoka Tanzania. Kwa hiyo hatumuhitaji tena, hasa kwenye game ambazo timu inahitaji sana kupata matokeo. Beida alichezesha game ya Mamelodi dhidi ya Al Ahly, aliangalia ile game, anaelewa nini Beida alikuwa anafanya. Jamaa sijui ana shida gani na watu weusi. I don't know.
Bwana, na yoyote yule mwenye klipu ya mchezaji kitasa kweli kweli ambaye alipewa kadi nyekundu Yusuf Kagoma kwenye dakika 36 akionyeshwa kadi ya njano, naomba nitumie kwenye namba yangu ya simu, nitampa vocha ya shilingi 10,000 ya Kitanzania.
Sawa.
Yaani yeyote yule mwenye clip ya dakika 36 Ngoma ameonyeshwa kadi ya njano dakika 36 ya mchezo kama walivyoandika. Nenda hata kwenye live score pale wameandika dakika 36, si ndio? Waliedit. Lakini kabla Ngoma ya kupewa kadi nyekundu pale palikuwa hapapo. Wakaedit wakaweka 36. 36 tunajua kweli Kapombe alifanya faulo. Na wakati Kapombe anapewa kadi kwa ajili ya faulo alofanya, ikumbukwe dakika 36 Fadu ndo alilalamika, alianza kuchezewa faulo nani? Alikuwa Joshua Mutale. Hiyo dakika 36 kama una kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo Kapombe alistahili kweli kadi ya njano.
Nakumbuka vizuri.
Na sisi wa Tanzania tulienjoy tukasema yes, haina shida, hii ni kadi ya njano.
Yes.
Sasa muda ule ule inasemekana kwa mujibu wa maandishi yao ndio alipata kadi nani? Yusuf Kagoma. Sasa yoyote yule mwenye clip ya Kagoma anaonyeshwa kadi ya njano dakika 36 anitumie. Kuna 10,000 ya vocha nitampa.
Yeah, umenikumbusha hiyo incident. Ni Ni wakati ambao Mutale alikwenda kushambulia akafanyiwa clear foul, mwamuzi akameza filimbi, game ikaenda mbele.
Kafanywa, yes. Akafanywa foul, yes. Akapeta namna hii. Yes.
Fadlu akaonekana kureact. Kadi hata ya Fadlu haikustahili kuwa kadi ya njano, sio? Unaelewa vizuri, kwa sababu as a coach haukufurahishwa na kile kilichotokea pale, na ni jambo sahihi kabisa.
Unanipata vizuri kwa sababu alikuwa anaongea kitu chenye uhalisia. Yes.
It's okay kwamba utakiwa kumshout mwamuzi, sawa, lakini hakustahili moja kwa moja kwenda kumpa kadi ya njano Fadlu Davids, bali alistahili kwenda kumuonya Fadlu na amkumbushe kwamba mimi ndio mwamuzi na mimi ndio niko uwanjani kuweza kuamua, si unanielewa?
Ni kweli. Yeah. Yeah, yes.
Ila haikustahili kuwa kadi ya njano kwa sababu Fadlu hakushauti tu eti kwa sababu yani alishauti Fadlu kwa sababu ana reason ya kushauti. Mchezaji wake kaanguka chini na kaona anastahili. It's okay. Labda mnatofautiana kwamba we mwamuzi uliona haikustahili, yeye kaona anastahili, but haikupaswa kwenda kumfuata kocha na kumpa kadi ya njano.
Yeah.
Ulipaswa kuweza kumuonya kocha na kumkumbusha wewe ndio mwamuzi. Lakini faulo sasa aliyokuja kuifanya Kapombe nimeikumbuka vizuri. Yes, ilikuwa ni clear foul, sawa, na alipewa kadi ya njano.
Yes. Dakika 36.
Sasa wakati huo huo tunaandikiwa dakika 36, Yusufu Kagoma ndo
Yusuf Kagoma naye alipewa kadi muda huo huo dakika 36.
kwa hiyo hapa sasa tukudi kadi nyekundu aliyopewa Yusufu Kagoma haikustahili kuwa kadi nyekundu, even though tackle from behind ilistahili kuwa kadi ya njano na sio kadi nyekundu.
Yeah. Mi binafsi ile kadi ya njano aliyopewa Kagoma, si ndio? Ukitazama kwa jinsi ambavyo shambulizi lilikuwa ni la hatari na yule mchezaji alikuwa na madhara. Kama kweli waliingamua ile ni kadi, basi ilikuwa inastahili kuwa kadi ya njano. Mimi sina shida. Lakini kadi nyekundu ndio ina shida. Ni kweli jinsi ambavyo ukiangalia kwenye move, jamaa walikuwa washatengeneza move nzuri na pembeni kulikuwa na mchezaji wa Berkane alikuwa yuko mwenyewe. Unanielewa vizuri? Kwa tafsiri yake ilikuwa ni shambulizi hatari sana. Huenda kweli Kagoma alicheza faulo kwa sababu pia alitokea nyuma wakati anacheza, sawa? Anastahili kadi. Mimi sikatai, lakini si kadi nyekundu. Ya njano ilikuwa inatosha. Ila nyekundu labda angepewa straight red card.
Na kustahili state red.
Na hakuna tukio hilo, yani mpaka alikushawishi yenye ukubwa huo.
Ilikuwa ni yes, ilikuwa ni foul kutokea nyuma ya mchezaji, lakini haikuwa dangerous.
Yes.
Ilikuwa ni foul tu ya kawaida ya kumblock au kumzuia mchezaji asiende kudhuru. Kwa hiyo ilikuwa ni kadi ya njano kama ambavyo Kamara alipewa kadi ya njano kama unakumbuka.
Yeah.
Shambulizi ambalo Simba alikuwa anakwenda kulitengeneza, Kamara akapigwa kadi ya njano. Kwa hiyo ndicho ambacho alistahili pia Kagoma.
Yeah.
So it's okay, tutafute tukio lingine.
Ya bana, tuliweke hilo kando, tutazame matukio mengi, na tukio lingine sasa ni la wachezaji wa klabu ya Simba, na wao kuna namna Musa bwana anajisahau sana.
Hatuwezi kuishia hapo. Sasa Kamara ping ping.
Anajisahau mno. Mimi binafsi amenikera sana.
Okay.
Watu huenda hawaelewi nini hasa kilichotokea. Kabla ya kuwaletea klipu iliyosambaa sana kwa kasi mtandaoni baada ya wao kugombana pamoja na Ngoma, lakini tuwakumbushe tukio kubwa lililoleta haya yote ni tukio la Kamara kwenda kumiliki mpira kwenye kibendera kule. Unaelewa vizuri eh? Alafu alichukua riski ya kurejesha mpira golini kwake, ikiwa pia kuna wachezaji wa timu pinzani. Yaani kulikuwa na mabeki wa Simba.
Na kulikuwa kuna attempt pa, nakumbuka alikuwa ni Osama Lamlawi.
Yes. Kuna mtu aliruka kichwa, Lamlawi aliruka kichwa, alikosa ule mpira kidogo.
Alikosa ule mpira.
Tafsiri yake Lamlawi angekuwa na timing nzuri, labda angerudi nyuma kidogo, au timing ule mpira angeruka kichwa, goli ingekuwa hakuna kipa, ingekuwa ni goli. Sasa mapumziko, Ngoma kama kaka mkubwa, kwanza timu ya Simba wote inatakiwa wamsikilize Ngoma kwenye haya mashindano na wamuelewe Ngoma na experience kubwa sana kwenye mpira wa miguu kwenye ngazi ya Afrika.
Sure.
Si unanielewa vizuri? Ngoma ni mchezaji mkubwa, na pale Simba sijaona kama Ngoma kwenye experience tunapozungumza, napokuja swala experience. Umeelewa vizuri?
Okay, Cisco.
Na Ngoma ndio hata kwenye mashindano ya kimataifa unaona anatumika kama mkomavu. Ngoma leo watu wanazungumza umri wake mkubwa, si ndio? Lakini angalia experience yake the jinsi inavyoisaidia Simba. Kamara anaambiwa, Kamara, ikitokea changamoto kama ile tena usifanye namna hiyo. Hizo back pass zako ama kupiga pasi kwenye lango ni hatari kwa watu wenye experience kubwa, wanaweza wakatudhuru. Ni bora utoe nje tujipange. Hii kama hindi eti
Eti kama India eti.
huyu jamaa na mambo ya ajabu ujue. Hebu Nuru kwanza tuonyeshe tukio alafu tutarudi sisi kuzungumza hapo.
Hamna shida.
Sawa.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa baada ya Fabrice Luamba Ngoma kumweleza Musa Pimpin Kamara ya kwamba usirudie tena kupiga pasi za namna ile ukiwa hauko langoni, ni bora utoe ili tujipange the team, tujue tunaanzaje kuzuia na kutengeneza mashambulizi. Ngoma akavimba kichwa na Kamara akavimba kichwa, akajiona yeye mkubwa, hawezi kuelekezwa, yeye afundishwi kazi, yeye ana experience kubwa, yeye ni mkubwa kuliko yoyote, akaanza kumwakia.
Kamara.
Hii haijakaa sawa kwako Felix Renatus, haijakaa sawa.
Hii kwanza ningelikuwa na pata nafasi kama Simba angekuwa anaendelea kwenye michuano ya kimataifa, ningekuwa karibu na Fadlu, ningemuomba kwa heshima michezo ya kimataifa kitambaa cha unahodha huo unampa Fabrice Luamba Ngoma na sio Mohamed Hussein.
Ni kweli kwenye michezo ya kimataifa, yes.
Yani na, yes, kwenye michezo ya kimataifa just do that. Yani ni kwa sababu ya heshima ya mchezaji kama kiongozi na kama mtu ambaye ni experience kuliko yoyote mule uwanjani. Ukija kwa umri, Kamara ana miaka 26 sasa hivi.
Yeah.
Fabrice Luamba Ngoma ana miaka 31. Sawa, tunahesabu takribani miaka 5 amezidiwa.
Ni kakake, yes, sana sana.
Ni kakake, tena kakake mkubwa sana. Sababu kuna familia unakuta watoto wanachana miaka miwili mitatu hivyo.
Kaka,
Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana. Njoo kitu kingine ni kwamba Ngoma kaanza kucheza game za kimataifa kuanzia 2010.
yeah.
Sasa hapa tunahesabu miaka mingapi? 15.
Yes.
Sawa.
Hii,
Kamara ameanza kucheza ngazi za kimataifa akiwa 2019.
yeah.
Kamzidi miaka mingapi? Miaka 9.
2010 mpaka kuna miaka 9 kaka.
Miaka 9. Sawa. Ngoma ana medali na kombe la CAF Confederation akiwa na Raja Athletic. Sawa.
Yeah.
Ngoma ana medali ya CAF Champions League akiwa na klabu ya AS Vita walivyocheza dhidi ya Al Ahly. Pengine mafanikio makubwa sana ya Kamara ni katika hii Simba alionayo sasa hivi. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah. Yes.
Amevaa hii medali ya CAF Confederation. Sasa nini nataka kuzungumza? Ngoma ana experience kubwa sana kuliko mchezaji yoyote mule kwenye kikosi cha Simba.
Yes.
Sio, unanielewa vizuri? Yaani ni yule mchezaji ambaye hata Mohamed Hussein anapaswa kwenda kumuuliza hivi Ngoma hapa tunapaswa kufanyeje?
Yeah.
Japokuwa Mohamed Hussein ni nahodha wa kikosi cha Simba. Unanielewa vizuri?
Yes.
Kwenye maisha yako binafsi Cisco, kama unataka kushindwa kufanikiwa,
Ndio.
acha ujitengenezee kuwa na tabia ya mimi najua. Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Ehe. Ukijitengenezea tabia ya mimi najua, hauwezi kufanikiwa, kwa sababu kama unajua it means umeyafunga masikio yako, usikii kitu chochote, ila unachokiamini ni kwamba mimi najua.
Yeah. Chochote.
Unanielewa vizuri eh? Alilolifanya kosa lilolifanya Musa Kamara, kitendo cha kwenda kwenye kibendera then unarudisha mpira uwanjani
Na sio uwanjani, yani sio uwanjani kwa maana unajua kuna kusema uwanjani labda ulipiga katikati ya uwanja, unarejesha mpira golini kwako ambaye wewe haupo umetoka.
ni kuipongeza nini ambacho Simba walikuwa wanakifanya wakati huo. Kumbuka Simba walikuwa wameshaanza kufanya build up, kwa maana ya kutoka nyuma kwenda mbele, sawa eh?
Yeah.
Lakini hapa ni kupongeza tu kwa sababu RS Berkane hawakuwa kama wale walivyokuwa Morocco, kwa maana ya kwamba kama wangekuwa wanafanya pressing yao kama walivyokuwa wanaifanya kule Morocco jana, pale lilikuwa ni goli. Si unanielewa vizuri eh?
Goli lile, yes.
Kwa hiyo mimi, kwa hiyo hizo taarifa za kwamba Kamara alishindwa kumsikiliza Ngoma kwenye lile, kama Musa anapaswa kumwomba msamaha Fabrice Luamba Ngoma.
Yeah, ni kweli.
Kwanza akamdhalilisha, sawa eh? Mbili, hajamsikiliza kama brother. Naelewa vizuri eh?
Nakupata vizuri for.
Yaani Ngoma anajua kwa hizi dakika zilizobaki hivi nini ambacho napaswa kukifanya. Ndio maana nakwambia experience inalipa zaidi kuliko hata education ulionayo. Tunaelewa vizuri Cisco? Unaweza kuwa umemaliza chuo leo na degree yako nzuri ya journalism, lakini huna experience na journalism.
Yeah.
Maana yake hutoajiriwa.
Yes.
Ila yule ambaye yukogo vizuri kwenye kuzungumza zungumza sana, ana experience na journalism, atapewa kazi kwa sababu ana experience ya journalism, ila hana degree ya journalism au diploma ya journalism.
Journalism. Yeah.
Sawa? Ngoma ni mchezaji ambaye uwanjani hamna mchezaji wa Simba hapaswi kumsikiliza. Yaani yeye kuna muda anaweza kuwaita wachezaji wa Simba akawaambia, mnaona hivi hii scenario iliwahi kutokea miaka kadhaa nilivyokuwa nacheza, nilivyokuwa nani Raja Athletic au nilivyokuwa AS Vita.
Yeah.
Kwa hiyo hapa cha kufanya wanangu, fanyeni hiki na hiki na hiki kinaweza kikatulipa.
Kwa hiyo kosa lilolifanya Musa Kamara, Ngoma alikuwa anaamini ya kwamba kama hawa jamaa wangekuwa serious sana, hawa RS Berkane na pressing yao ingekuwa kubwa sana, kwa maana kutukabia sana juu, basi hili lilikupaswa kuwa goli. Lakini wanajipongeza hasa viungo pamoja na mabeki wa Simba kwa sababu wengi wao walirudi nyuma kuja kuisaidia timu.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri? Then unaelekezwa kama goalkeeper. Goalkeeper tegemeo kwenye timu. Watu wote wanakuamini wewe. Unaonekana kutokufurahishwa na kile ambacho umeelekezwa. Labda tujiulize swali, Cisco. Unawezekana kwenye namna ya kukosoa, unajua tunaweza tukawa tumebezi sehemu moja.
Yes.
Inawezekana kwenye namna ya kukosoa Ngoma atakuwa hakumkosoa vizuri Kamara. Kuna kukosoa kisomi na kukosoa kishamba.
Ndio.
Sisi wasomi huwa tunaamini hivi, namna ya kwanza kukukosoa wewe Cisco ni kukupongeza kwanza.
Yeah.
Si unanielewa vizuri eh?
Yes.
Then ndo nakuja kukukosoa. Ndio maana sisi tukimalizaga kipindi kama kuna sehemu Cisco umekosoa au umekosea, kwambia Cisco leo umefanya vizuri sana. Si unanielewa vizuri eh?
Yes.
Lakini unaona ulichokifanya kile, usifanye tena.
Yeah.
Kwanza nimekupongeza Cisco, baadaye ndo yes, baadaye nimekuonyesha nini ambacho, ila nikija kwako kwambia Cisco leo umefanya vibaya sana, yani umezingua kwa kiasi kikubwa, utajisikia vibaya, sijakukosoa kisomi.
Yes, kwa kazi nzuri, alafu natoa madhaifu yangu kwenye kile nilichokifanya.
Na nielewa vizuri Cisco.
Na kupata vizuri Florence.
Kwa hiyo hapa nako kabla ya kwenda nani sana Musa Kamara na kusema kwamba amezingua, tunapaswa pia kutafuta kujua Ngoma alimkosoaje Musa Kamara. Si unanielewa vizuri eh? Yaani kama alimkosoa kwa maana ya kumfuata na kumwambia umefanya kazi nzuri sana first half, lakini jambo fulani usirudie tena kulifanya, then Musa Kamara akareact, it means Kamara alizingua.
Yeah.
Lakini kama Ngoma alimfuata kwenda kumkosoa Musa Kamara kwa kumuonyesha tu kosa moja alifanya uwanjani na kuto kumuonyesha hata ile save ambayo aliweza kuifanya uwanjani, lilikuwa linaenda kuwa goli kama unaikumbuka.
Yes.
Sawa, ile on target waliondoka na on target tatu RS Berkane first half, sawa.
Yeah.
On target moja wapo ilikuwa ni very dangerous, Kamara akaweza kuicheza kama unakumbuka pale VAR ikataka kufanya kazi. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini tukasema alikustahili kuwa goli. Kwa hiyo kama alienda kumkosoa moja kwa moja pasipo kumwambia ulifanya kazi nzuri first half, it means kuna namna Kamara alijisikia vibaya. Sawa? Kwa maana ya kwamba yani first half yote umeona tu ili tukio.
Yeah.
Si unanielewa? Lakini kama alimkosoa kwa kumpongeza kwanza, then akaja kumkosoa sehemu alikozingua, it means Kamara alizingua. Ila kama Ngoma alienda kumkosoa moja kwa moja pasipo pia kumpongeza kwa ubora alioonyesha first half wa kuto kuruhusu goli, it means hata Ngoma na yeye kuna sehemu alifanyeje, alizingua.
Ndio. Alizingua.
Lakini all in all ndivyo football ilivyo, tunacheza kwa hisia. Sawa Cisco? Yani wote tuna hisia. Sawa, mimi ukifanya save mbaya ina depend sasa na mimi namna gani wana react wewe ukikosea, mtu akizingua kwangu.
Yeah, okay.
Sawa?
Yes.
Kwa hiyo all in all ndivyo ambavyo football ilivyo, ila tuweke kwenye level mbili kwamba yes, walizingua kugombana uwanjani, though it's football, lakini ukosoaji wa Ngoma kwa Musa Kamara ulikuwaje?
Yeah.
Hapa nako pia tunapaswa kufanyeje? Kuhoji. Sawa? Lakini nafikiri ni hicho tu Cisco. So tusiende moja kwa moja deep kwamba Ngoma Kamara alizingua. Tusiende sana moja kwa moja.
Mi binafsi kwa kumalizia tu, binafsi Kamara amezingua, haijalishi aliambiwaje, lakini kama aliambiwa alichokifanya na ni kweli amekifanya, ni kina makosa, basi amezingua, kwa sababu pia hata kitendo cha yeye kwenda kuvaa medali, mimi binafsi kuvaa medali ya Simba bila jezi ya Simba ni utovu wa nidhamu mkubwa mno, kwa sababu umegombana na Ngoma unakwenda kuvaa medali bila jezi ya Simba ni ushamba kwangu mimi, nimeuona.
Yeah. Yeah, na yenyewe ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya sana.
Ni golikipa ambaye anatakiwa aelezwe ukweli kwamba umezingua na umetuferisha na tutakuzingua kwa sababu wewe ni wa kigeni, unalipwa fedha nyingi, klabu inaacha kulipa wengine fedha nyingi, unalipwa wewe, alafu bado unaleta mambo ya kitoto.
Ile na
Hii si sawa.
Mimi jambo la msingi tu ambalo napaswa kuwaambia Simba kwa kilichotokea kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane, na wao wanapaswa kuwa makini sana kwa kipindi hichi. Kwa makini kwa maana ya kwamba kwenye ligi hii wana mpinzani mmoja mkubwa sana.
Yeah. Wasije wakavurugana.
Bahati nzuri mi Florence, mi namshukuru Mungu. Mi bwana nazungumzaga ukweli, alafu wenye kunitukana wanitukane. Wapinzani wao wana nani moja nzuri sana ya kuingiza viajenda vyao pindi wanapowaona Simba wanavurugana.
Na tayari ajenda zishaanza kuingizwa.
Unanielewa eh? Yes, huo wanakatabia kazuri sana kwa kuingiza ajenda zao. Nakumbuka kipindi ambacho Simba walikuwa wanavurugana hadi wanamtaka Mangungu aondoke, kuna viajenda walikuwa wanaviingiza mule.
Yes.
Juzi kati tu msimu huu mchezaji wao Ladack Chasambi alijifunga, vikatengenezwa viajenda vikawa vinaingizwa mule.
Wako vizuri sana kwa kuwavuruga Simba. Yaani wana tabia vya kuingiza viajenda vya kuwavuruga Simba. Kwa for now wanapaswa kuwa makini sana Simba, kwa sababu sasa hivi tu tunavyozungumza tayari kuna ajenda zimeanza kutengenezwa, zinaanza kuingizwa kwenye kikosi cha Simba.
Ushakuwa na magari yamebrandiwa
Sasa Simba anapaswa kuelewa ya kuwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye michuano ya kimataifa. Mengine tumwachie Mungu, tumwachie na maamuzi wake sababu ni binadamu wake. Lakini akumbuke amebakiza trophies mbili, CRDB Federation Cup pamoja na ligi kuu.
Yeah. Na ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Na huku kote tarehe 31 ambao ni kesho kutwa tu hapa anaenda kucheza na Singida Black Stars. Tunazijua ajenda za Singida Black Stars, mnazielewa vizuri sana, pamoja na kinachoendeleaga yeye pamoja na mpinzani mkubwa.
Yeah.
Mimi natoa tu kama angalizo, si unanielewa vizuri Cisco?
Yes.
Kwa hiyo wanapaswa kuseto sasa hivi na waaminishane kwamba wamefanya kazi kubwa sana msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, tofauti na ambavyo watu walikuwa wanawategemea ukilinganisha na aina ya kikosi ambacho walikuwa nacho, walichoanza nacho. Matumaini makubwa yalikuwa ni kwa mpinzani wao, lakini hajafanya vizuri, wao ndo wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanatakiwa kurudi waseto, wa focus sasa kwenye hizi trophies mbili zilizosalia, waangalie namna gani ambavyo wanaweza kuzipata. Viajenda vimeshaanza kutengenezwa na vinaingizwa kwao. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini. Hamna lingine ambalo nitawaambia Simba kwa sababu ya fainali yameshakwisha kutokea.
Na mimi sina la ziada, tuendelee tu kuiombea klabu ya Wekundu Msimbazi Simba endelee kufanya vyema, lakini pia na wale wote wawakilishi watakaotuwakilisha kama taifa kwenye mashindano ya kimataifa endelee kufanya vyema. Mimi naitwa Cisco, nyuma kamera yuko Odo Nuru. Kwa heri.